Karibu sana kwenye taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kuchukua nafasi kwenye mitandao ya kijamii, ikiwa ni habari za burudani, habari za michezo, matukio mbalimbali kote duniani. Mimi nakufikishia hapo hapo ulipo, cha muhimu ni kubakia na sisi ili kuendelea kuzipata taarifa. Jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia Musa Buzuka mwenye umri wa miaka 20, mchimbaji mdogo wa madini mkazi wa Manyanya wilaya ya Chunya kwa tuhuma za mauaji alikuwa rafiki yake anaitwa Isa Mohamed mwenye umri wa miaka 30. Alikuwa ni mchimbaji mdogo wa mkazi wa kitongoji cha Manyanya wilaya ya Chunya mkoani Mbeya. Chanzo kikitajwa ni kuwa ulevi wakibishania zamu ya kupika chakula cha jioni. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kaimu kamanda wa jeshi la mkoani Mbeya SP Wilbert Siwa amesema tukio hilo limetokea Februari 18 mwaka 2025 katika kitongoji cha Manyanya wilaya ya Chunya baada ya mtuhumiwa Musa Basuka mwenye umri wa miaka 30 kumpiga ngumi kichwani alikuwa rafiki yake aitwa Isa Mohamed mwenye umri wa miaka 30 ambaye alikuwa wakiishi kwenye chumba kimoja. Aidha, ACP Siwa amebainisha chanzo cha tukio hili ni mzozo uliotokea baina ya wakiwa chumba walichopanga uliotokana na ulevi wakibishania zamu ya kupika chakula cha jioni, ambapo marehemu alikuwa na jukumu la kupika na mtuhumiwa alikuwa na jukumu la kuchota maji. Kwa upande mwingine, kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoani Mbeya ameeleza tukio hilo ameelezea tukio hilo la mahakama wilaya ya Kyela hukumu Owen Oswege Mwambela mwenye umri wa miaka 20 mkazi wa Matenki Boda kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la kupatikana na kusafirisha dawa za kulevya aina ya bangi zenye uzito wa zaidi ya kilogramu 7. Mahakama ya wilaya ya Kyela imemhukumu Owen Uswege Mwambela mwenye umri wa miaka 30 mkazi wa Matenki Boda kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la kupatikana na kusafirisha dawa za kulevya aina ya bangi zenye uzito wa zaidi kilogramu 7. Maneno hayo yalitamkwa na SP Siwa na kuongeza kuwa mshtakiwa alitenda kosa hilo Julai 12 mwaka 2024 baada ya kubeba dawa hizo za kulevya na uzito wa kilogramu 706 na alikamatwa na polisi katika eneo la geti la ushuru wa mazao maarufu Mafiga wilayani Kyela akiwa katika harakati za kusafiri nazo kuelekea Mbeya mjini. Kwa taarifa zingine na hizi, hakikisha unakuwa na sisi Chris Media 24 kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali ikiwemo burudani, michezo, siasa, matukio mbalimbali kila kona ya Tanzania na nje ya Tanzania. Jina langu ni Chris JR, Chris Junior.